Sasa huku maswali chungu nzima yakiibuliwa na Wakenya kuhusu likizo ya Jumatatu kwa ajili ya upanzi wa miti, serikali imetangaza mwelekeo wa shughuli hiyo nzima na kuwahimiza watakaoshiriki kunakili kupitia mtandao wa Jaza Miti. Sasa katika kaunti ya Laikipia, wapanzi wa miche na hata miti wanatoa wito kwa serikali kuwaunga mkono na kununua miche itakayopandwa siku hiyo ya Jumatatu. Hebu tusikilize mengi kwenye taarifa ifuatayo kama ilivyoandaliwa naye Alfred Sei.
Nĩ mũtarakwa.
Wapanzi wa miche na miti katika kaunti ya Laikipia wametoa wito kwa serikali kushirikiana nao katika kufanikisha mpango wa upandaji miti bilioni 15 nchini huku taifa linapojiandaa kwa likizo ya upandaji miti nchini kote siku ya Jumatatu wiki ijayo. Wakizungumza katika mji wa Nanyuki, wakulima hao wamesema kuwa wana miche ya kutosha huku wakialika serikali kununua miche hiyo.
Shukuru sana kwa serikali kuu kwa kutangaza siku ya Jumatatu kuwa siku ya upandaji wa miti, na tunaomba vile serikali inaweza nunua hizi miti ipatie wananchi na kuwe na masomo, kwa sababu kupanda miti ni kitu moja, lakini kumaintain hiyo miti ni jambo lingine. Tunaona sana sana kuna watu wanapanda miti, after that inaachwa hapo, mbuzi, ng'ombe zinaenda zinaharibu. Lakini kama serikali inaweza chukua watu kama sisi, watupatie hiyo nafasi ya kupanda na to make follow up ati hiyo miti ikipandwa, tunaweza wasaidia serikali kupanda na kutunza hiyo miti.
Wakulima hao aidha wameelezea kuwa wana taaluma hitajika ya upanzi na utunzaji wa miche, huku wakishurutisha serikali kutoa mafunzo kwa Wakenya kuhusu utunzaji wa miche na hata miti kwa jumla, huku wakibaini kuwa Wakenya wengi hawafahamu jinsi ya kukaza miche baada ya upanzi hadi zitakapokomaa kuwa miti.
Hii public holiday inakuja, ningeomba serikali waninunulie hii miti angalau nisiweze kwenda hiyo hasara. Niko na miti kama 100,100. Sasa ningeomba serikali ininunulie hii miti ili nisiende hasara.
Wakialika serikali kupitia Wizara ya Mazingira na Misitu kushirikiana nao kwenye hafla ya likizo ya Jumatatu, wakulima hao wameweka bayana kuwa wana zaidi ya miche 100,000, wakisema kuwa ushirikiano kati yao na serikali utasaidia kukaza mapato yao na kuhakikisha kuwa Wakenya wana miche ya kupanda siku hiyo ya Jumatatu.
Ni lengo la serikali kupanda miche mamilioni ili tukaweza kuongeza mahali nchi hii ambako kuna misitu, tukijua hata mito na chemichemi zetu ambazo zimeathirika na ukataji wa miti ovyo ovyo kihorera horera. Tutaweza kurejesha hadhi yetu mahali tulipokuwa miaka ya 80 na 70 na kule 60 ambako chemichemi hizi hazikuwa zinakauka.
Kamishna wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri amefichua kwamba wanalenga kupanda takriban miche bilioni 4.3 ya miti kwa kushirikiana na wakazi, huku Kanyiri akipongeza serikali kwa kutenga siku ya Jumatatu kwa ajili ya upanzi wa mti, hatua itakayokabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na kuimarisha upanzi wa miti nchini. Alfred Sei, Dira ya Hope TV.